Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Udatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Ijumaa ya tarehe 21 mwezi wa 5 2021, juma la saba la Pasaka. Somo la kwanza linatoka Matendo ya Mitume sura ya 25 aya ya 13 mpaka ya 21. Siku zile Agripa mfalme wa Bernike walifika Kaisaria, wakamwamkia Festo. Na walipokuwa wakikaa huko siku nyingi, Festo akamweleza mfalme habari za Paulo akisema, yupo hapa mtu mmoja aliyeachwa na Feliki kifungoni, ambaye nilipokuwa Yerusalemu, wakuu wa makuhani na wazee wa Wayahudi wakaniarifu habari zake, wakinitaka hukumu juu yake. Nikawajibu kwamba si desturi ya Warumi kumtoa mtu awaye yote kabla mtu yule aliyeshtakiwa hajaonana na washtaki wake uso kwa uso na kupewa nafasi ya kujitetea katika mashtaka yake. Basi walipokutanika hapa sikukawia, bali siku ya pili nikaketi katika kiti cha hukumu, nikaamuru mtu mmoja aletwe. Na wale waliomshtaki waliposimama, hawakuleta neno lolote baya kama nilivyodhani, bali walikuwa na maswali mengine mengi juu yake katika dini yao wenyewe na katika habari ya mtu mmoja Yesu, aliyekuwa amekwisha kufa, ambaye Paulo alikaza kusema kwamba yu hai. Nami nikaona shaka jinsi ya kutatua hakika ya habari hii, nikamuuliza kama anataka kwenda Yerusalemu ahukumiwe huko katika mambo haya. Lakini Paulo alipodai kuwekwa ahukumiwe na Kaisari, nikawaamuru alindwe hata nitakapompeleka kwa Kaisari. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni. E nafsi yangu umuhimidi Bwana. Naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Kiitikio: Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kiitikio: Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni, na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Muhimidi Bwana, enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno lake, mkiisikiliza sauti ya neno lake. Kiitikio: Bwana ameweka kiti cha enzi mbinguni. Injili inatoka Yohane sura 21 aya ya 15 mpaka ya 19. Walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohane, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohane, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, "Wanipenda?" Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Akasema, "Amini, amini nakuambia, wakati ulipokuwa kijana Ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako. Lakini utapokuwa mzee, utainyoosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hili kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akiisha kusema hayo akamwambia, "Nifuate." Injili ya Bwana. Mtakatifu Goderiki Mkaapweke, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.